Kwanza nimshukuru Mungu kutukutanisha tena, maana tulikuwa tunaonana kwenye jambo la timu ya taifa na wengine walikuwa wakinifata kutaka kufanya interview ya Simba, nawaambia hii ni jambo la kitaifa kwanza. Tupo kwenye kimataifa, tunatakiwa tuchukue chani. Hayo mambo ya Simba tutaongea wakati mwingine. Niwape pole hamkunipata kwa kipindi kirefu. Lakini ukiangalia tulipotoka katika klabu yetu na tulipofika, maneno mengi yalikuwepo, na baadhi ya mashabiki wasiokuwa na uvumilivu. Unajua kufungwa kuna uma na kukosa mafanikio kuna uma, lakini kwangu mimi nilikuwa kwanza na usoma mchezo, lakini nikiangalia pale tulipofika Simba, basi mimi kwangu ilikuwa furaha, kwa sababu kama tungeshindwa kucheza fainali na tukakosa na kombe, hii ingekuwa ajabu sana kwa wana Simba, ambayo naamini tulikuwa na timu nzuri, ndio maana tukafika fainali. Mengi yameongelewa, lakini binafsi mimi nilifarijika kufika fainali, lakini nimeangalia ubingwa tumekosa. Ubingwa tumekuja kukosa hatua za mwisho kabisa. Tukiangalia msimu wa mwaka jana na mwaka juzi wa lini, bado mechi 4 3 mtu anapewa ubingwa. Lakini kwenye hii ya ubaya ubwela, kauli mbiu tuliosema ya ubaya ubwela, ubaya ubwela kweli umefanyika. Na tuliona wenzetu walitaka kutoka unyoya na kuiharibu ligi. Yaani bingwa asinge, kama asinge kwa wastaarabu basi bingwa hadi sasa hivi asingepatikana, kwa sababu ingekuwa huyu hataki, huyu hataki, inge nani. Lakini kwa kuwa viongozi wa Simba wametumia busara, basi tulipokwenda, lakini pia viongozi wa TFF ligi, lakini na viongozi wa serikali wameingilia hili swala kati na kuweza. Lakini haswa niseme mwenendo, tulikuwa na timu nzuri sana. Tulikuwa na timu nzuri sana. Kwenye ligi tumekosea padogo, tumeshindwa kujoka. Tulikuwa na mechi za mfululizo nyingi sana, nyingi sana. Ndio maana tukawa tumeweza kukosa kuchukua ubingwa. Mechi za mfululizo. Lakini labda niseme tu, tunakuja msimu mpya. Huu msimu kwanza umetokea msimu ule wa mwaka jana, sio kwa ajili ya matokeo. Nilisema kwamba sitasafiri tena. Yaani sitasafiri mikoani, lakini hapa kwa Mkapa nitaenda. Nilisema mwenyewe sitasafiri, sijawaambia waandishi wa habari, lakini mimi mwenyewe nilisema sasa ni stafu kusafiri. Toka 2012 nasafiri timu iliyo na nini, niwaachie wengine sasa wananiu. Lakini nikaangalia kuna baadhi ya mashabiki zangu hawajakubali hilo. Na mimi mwenyewe nikawa nafikiria ule utamu wa kusafiri na kuiangalia klabu yangu, lakini nakutana na mashabiki zangu kutoka mikoani wengi sana, nikasema hapana. Na ukiangalia usajili huu tunauona kabisa kuna kitu. Jana hamna mtu asiyoona vile vipande vya pasi tunaelekea kushinda. Nyewe waandishi wenyewe mmeona. Kwa hiyo unaona kwamba timu imeenda kupikwa. Kwa hiyo kukosa mimi kusafiri nitakosa uondo mwingi sana sana. Kwa hiyo lazima nisafiri. Ndugu zangu wengi, Mau Kigamboni, mzee wa bandari, kaniambia Mzaramo haiwezekani. We icon ya Simba bwana. Mashabiki wengine wanapokuona unasafiri basi huwa wanafarijika. Lakini na wengine wengi kina Mrisho Transport ambayo mara nyingi huwa wananisupport nikiwa naenda mkoani. Wote wamesema hapana, huwezi kukosa kusafiri. Timu ilipokuwepo na we uwepo. Lakini na mimi nikasema kweli lazima niwepo. Lakini nikiangalia safari zangu za mwisho ambazo nimeenda, nimekwenda Misri. Misri nimekwenda, lakini nilikwenda na kampuni moja ambayo ilinidhamini, nayo niliifikiria. Umeona, Simba Trailer, Simba Logistics, Simba Trailer, Simba Logistics. Waliweza kuniongezea nusu ya nauli kuelekea Misri. Kweli nikaenda Misri ambayo sikuwahi kufika tangu nizaliwe. Nikaenda Misri, ikaja hii ya Morocco. Morocco tukajua mama katoa ndege, watu wataondoka hivi na hivi, lakini mwisho wa siku nyewe mlikuwa mashahidi, tunaongea interview ya mwisho tunaongea pale, mimi nilikuwa sina uhakika wa safari, lakini kupitia nyinyi Prime Restaurant na Gift Flight Limited walijitokeza kunipigia simu na kusema haiwezekani, Mzaramo na baadhi ya watu wawili watatu mtakwenda Morocco.
Tulikuwa watu wanne. Nadhani Haji Simba alikuwa kuna niu, alikacha safari akasema mimi sitakwenda, lakini MC Petit alikuwa passport yana, mimi na K Mzwanda tulienda. Kwa hiyo Prime Restaurant and Bar ni washukuru kwa ile safari. Kwa hiyo yote nikafikiria hawa kama walijitoa mimi nisafiri, ina maana wameona umuhimu wangu. Kwa hiyo ina maana nikasema safari kuzisitisha ni ngumu kwa sababu nitakuwa na wakwaza watu. Tunaelekea sasa hivi ni sehemu nzuri kabisa, na niwaambie tu mashabiki wa Simba, sasa hivi tunakwenda kwenye uzinduzi wa jezi. Mashabiki bora wa African Football League, sisi ndo tumepata tuzo ya kuwa mashabiki bora. Sio kwamba tumepata upendeleo au tumepatwa kwa kuwa Simba kasikika, hapana. Tulichokifanya kujaza uwanja na ule ushangiliaji, sisi tumepata hiyo. Kwa hiyo niwasifie mashabiki wa Simba. Sasa hata ukiangalia huyu Jayrutty kuja kuwekeza Simba pale, anajua ni timu ya aina gani anakuja kuwekeza. Leo wenzetu Ngogwe wamezindua jezi zao, lakini huwezi amini, jana nimetoka zangu Mbagala mpaka Posta, njiani waliovaa wawili tu niliwaona wamevaa jezi mpya. Wallahi wa billahi watallahi, wawili tu, wengine wote wanavaa ile yenye misangalaza humu ya msimu ule. Lakini niliwaona wawili, mmoja akanipa mgongo, nikaangalia nikasema ile ndio mpya na aina moja, na mwingine mbele nikamuona. Lakini leo pia nimetoka zangu huko mpaka hapa tulipo, nimemuona mtu mmoja tu kavaa jezi. Sasa Jayrutty kaja Simba kwa sababu naamini kaona msimu wa mwaka jana, wa mwaka juzi, wa majuzi, wakati yuko Vunja Bei watu wametaka kuuana jezi mpaka 200,000. Umeona, kauangalia ukubwa wa sisi mashabiki wa Simba tukoje, na je tunaweza kumsapoti kuhakikisha kwamba yeye anawekeza pale. Amekuja kwa sababu ametujua wana Simba hatuna jambo dogo kwenye mambo ya Simba. Kwa hiyo ina maana kuna changamoto zipo zimetoka, watu wanataka kumharibia soko lake. Unajua mzigo alioweka mrefu na ahadi zilikuwa nyingi, kama unaambiwa basi kujenga uwanja, kuangalia mchezaji ambayo viongozi watamuona watampenda, yeye kutia hela, usifanye masiara, hili jambo kubwa. Kwa hiyo wafanya biashara wengine wameangalia, wameona hii mbona kama kundi la Kipanga na sie letu la nani la Mbayuwayu, tutaweza kweli huku? Huyu mwewe huyu, yani amewaacha mbali. Kwa hiyo wanamfanyia fitina ili mradi wana Simba tushindwe kumsapoti. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, Simba haina jambo dogo. Jezi zinatoka na Jayrutty atatoa jezi nzuri kabisa na zitakuwa na barcode ya Diadora. Ukipiga pap pap zile zilizotoka kawaambieni wapige ile barcode ya Diadora kama watapata. Hawezi kupata. Kwa hiyo wana Simba niwaambie tu, huyu mwekezaji aliyokuja kaja kwa sababu ya ukubwa wetu na ubora wetu. Angeweza kuwekeza vilabu vingine vyote, angeweza huko, lakini akasema hapana, hii Simba ya kimataifa, mimi nawekeza hapa, najua tutasapotiana vizuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, tukinunua jezi basi tuhakikishe kila mtu anavaa, kila mtu anavaa kuonyesha kwamba sie Simba ni sayari nyingine. Kama Afrika tuko nafasi ya 5, ukiwaangalia wanaotufuata wengine ambayo Tanzania hii unaweza kuona 12, 13, 15, ina maana tuko mbingu na ardhi. Sisi tunatakiwa tuwe na sayari yetu. Kwa hiyo sisi kwenye uwanjani, lakini kwenye uvaaji wa jezi sie tuko vingine. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunamuunga mkono mzabuni wetu mpya Jayrutty. Na kama mnavyojua jezi inatengenezwa na Diadora, kampuni kubwa kabisa. Mimi siamini kama anaweza kutengeneza jezi ya ovyo. Na halafu baada ya hiyo, kawaida jezi zikitokaga mimi kila msimu huwaga nauza, halafu baada ya wiki mbili nakuwa nawaachia wengine. Kwa hiyo sasa hivi kupitia kampuni ya bosi wangu Aida ni Msuya, Swiss Peak Investment, tumenunua jezi. Kwa hiyo nitakapokuwa nazisambaza ni mimi. Tumenunua kwa Jayrutty jezi mzigo wa kutosha tu. Kwa hiyo yoyote yule anayotaka jezi, wako wateja wangu wengi mikoani wanaotaka jezi, basi watanipigia simu mimi na nitawahudumia kwa Kwa umakini mkubwa kabisa watapiga tu namba ya simu yangu 0713 477 118, 0713 477 118. Nitachukua oda yao na nitahakikisha wanapata mzigo, kwa sababu toka nimefanya hii vitu sijawahi kuwa mteja akafika akasema sijapata jezi yangu. Wanawahudumia vizuri tu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wenzangu wana Simba walo kwa vijijini wapi, jezi zitawafikia kwa wakati. Kwa wakati. Hawatakaa kusema kwamba jezi sijui Mzaramo nimemtumia hela yake itachelewa. Hapana, watakapotuma tu basi mimi nitahakikisha mmoja mmoja oda yake ndanani wanani mapema tu pale mzigo utakapotoka basi itawafikia. Watani zangu Wasukuma kule Mwanza, naamini nitawafikia mpaka kule Mwanza. Kwa hiyo wajiandae kunipokea Mzaramo kule Mwanza. Lakini tunakwenda kwenye uzinduzi wa hamasa, tunaenda Mafinga. Naamini na nyie wote mtakuwa sehemu ya kwenda kufungua hamasa kuelekea Simba Day. Wana Mafinga watusubirie kwa hamu. Tutakwenda wanawake kwa wanaume, bibi na wazee. Kwa hiyo hata we Dangote kama una mama akinai wako unambeba unakwenda naye. Semaje? Unambeba unakwenda naye, si wana Simba mwenzako.
Sawa, hamna shida.
Unambeba unakwenda naye, utamwalika? Unamwalika unakwenda. Hata wewe Mavara.
Lakini la baharini usiende na maji sha.
Hayo nani, unaweza kwenda kule ukayakuta chumvi ya chumvi. Kwa hiyo haifai. Kwa hiyo tutakuwa Mafinga. Kwa hiyo wana Mafinga watupokee kwa wingi. Tutakwenda pale kuhakikisha tutahakikisha kwamba wana Simba wote na influencer wote tutakuwepo pale tumejaa. Kwa hiyo ina maana wanakaa sijui nini. Unajua kulikuwa na vitu vingi vinaendelea, lakini unatakiwa kwenye mpira uwe na subira. Mmeweza kuona wenzetu waliteleza wakakaa mpaka wakasema jezi usinunue, lakini wale wale unawaona leo wanaitangaza jezi tununue kwa wingi na twende Simba Day. Sasa inatakiwa ukiwa umefanya vibaya kwenye matokeo, kwanza angalia mwenendo unakuaje, tusiwe na miemko. Unaona? Kwa hiyo kufikia hapa, labda nikaribishe maswali sasa. Kama kuna mtu mwenye swali, naamini maswali yenu yataijenga Simba na yatajenga mashabiki ambao waliokuwa huo. Karibu. Mimi nimesikia tetesi, lakini katika ile tetesi ambayo ilosomwa pia mtu aliyoisema, alafu nikaona amepigiwa msemaji wa TFF Wilfred Kida. Kuna siku tatu mbele ukipiga yale mashindano, Mama Samia anatia hela yake, lakini na Simba kusajili vizuri kote kupitia mwekezaji wetu Mo Dewji, inatakiwa kwamba tutimize malengo yake. Alisema kwamba Simba inatakiwa ikashindane na vilabu vikubwa kwa nafasi ya tano, naamini tunaenda kushindana. Kwa hiyo ina maana kama inakuwa hivyo safari, kwa sababu sisi tunacheza tarehe 20, wenzetu wanacheza 21. Tunayosafiri sisi nadhani karibuni kilomita sijui 3,000 sijui 4,000. Umeona ni mbali, umbali mrefu. Sasa ina maana kama ratiba inagongana ni kusogeza mbele, sio isiwepo, isogeze mbele kwa sababu sisi wenyewe tunawataka. Tunawataka sasa tuanze kufuta sasa, kama walikuwa wanakuwa wanajua wanatufunga vipi, sasa na sie sasa tunataka tuone tunawafungaje. Kwa hiyo ina maana kwa kusema wamesogeza mbele viongozi, ratiba inabana, kwa sababu kule kwenye kimataifa ndio kila kitu. Ukivuruga kule huku utaharibu. Ndio maana sisi wakati tunang'ang'ania kucheza fainali kwa Mkapa, na tulikuwa tunajua mtu angechezea sita pale, lakini hawa wenzetu wa huku Ngogwe na wale viongozi wa kafu na nini wakatufanyia hujuma kwenda kucheza huko sehemu nyingine ambayo hata wale Wazanzibari hawakufurahi kuona inapelekwa kule. Walihitaji, yani wao inachezwa kwao, lakini walisema Simba mwenyewe kwa Mkapa bwana, sio kwingine. Na kwa kuno kwa kukaja kuisanmienda kubuja kitali, sie pale nyumbani mtu akija na nguo basi anaondoka uchi. Kwa hiyo hiyo ikatufanya. Kwa hiyo kama tumejiandaa kwenye kimataifa hivyo, basi mimi nasema sio mbaya, tuliache hili, tutacheza baadaye, twende kwanza tukaipiganie.
Kwa hiyo wanaosema mnataka kuwakimbia tena unawaambiaje?
Hatuwezi kumkimbia mtu, sie tutafanya mpango tumkimbie. Tunamkimbia na nini? Yeye sasa hivi kashuka, sio kapanda, kwa sababu umeona tulikuwa tunawaambia wachezaji wao wazee, na kweli umeona kina Khalid Aucho wote ndo wanaondoka. Hao wote wanaondoka, alafu sisi tunazidi kuleta vijana na kusuka kikosi chetu vizuri. Kama mliona aliojiwa Chasambi, aliojiwa Kibu, kama mliyasikiliza yale maongezi mtasema kweli, yani wao ndo wanaopambana, lakini wanasema wameongezewa chachu ya mapambano. Nimemsikia kwa masikio yangu Kibu anasema kwamba zamani, yani inaweza kuwa nikitoka mimi yule anayoingia ye akacheza zaidi ya mimi, lakini sasa hivi anakwambia unaona mimi natoka, anayoingia anacheza zaidi ya mimi. Kwa hiyo ina maana ameridhika na kikosi chetu. Kwa hiyo kuhusiana na kumkimbia mtu, hiyo wanapiga story tu ya kina Sumani Kapuku nyumbani kwao.
Sawa, Mzaramo, jana mmecheza mechi ya kirafiki na mmeshinda bao 2-0, lakini wanasema kwamba mkishinda mnatoa taarifa, lakini mkifungwa huwa mnapiga kimya mpaka wiki inakata. Hii inaashiria nini?
Kwanza hao wanaotoa taarifa hao hawapo Misri. Lakini hiyo hiyo ulisikia taarifa Simba kafungwa 7, sijui Simba kafungwa 4. Hao ni wale tu ambayo wanatudhoofisha. Kwa sababu ile ambayo umesema taarifa tumeshinda na mipasi si umeiona? Watu wanapiga pasi wanakwenda golini wanarudi nyuma, unaona mpira unachezwa kama tuko Ulaya. Sasa ile usifanye masiala, tunaisubiria Simba Day ile ngoma tuje kuiona wenyewe, lakini tunaisubiria tuwakamate na Wangogwe ile ngoma tuje kuiona wenyewe hapa hapa. Kwa hiyo hivyo vitu wanavyosema hiyo ni story tu ya paka na panya.
Lakini baada ya kufungwa timu ambayo mlicheza nayo wenyewe walitoa taarifa ya mchezo na matokeo pia, lakini kwenu nyinyi ilikuwa kimya
Mimi hiyo sijaiona hiyo. Hiyo sikuiona kama wameshinda. Inaweza hizi akaunti wengine wanatengenezaga tu. Umeiangalia ina followers ngapi? Nyingine wanatengenezaga tu pa pa pa. Unaona wewe mara ngapi kabla Chama yupo kwetu wamemvisha jezi ya Ngogwe? Mara ngapi?
mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Baadhi ya vitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vingine uviangalie. Kitu halali watoe wale waliopo kule. Na alafu sisi hatuwezi kukosa kutoa taarifa. Kufungwa ni sehemu ya mazoezi. Yale mechi mnazocheza kule ni mechi ambazo mnaweza mkaingia 6 wakatoka 6, mkaingia 8 wakatoka 8. Kwa hiyo ina maana ipo kocha kwenye kukiangalia kikosi chake. Hatuchezi ligi kule. Kwa hiyo hilo siamini kama lipo hilo.
Sawa, Mzaramo, hapo hapo kwenye mechi ambazo zinaendelea huko, mechi za kirafiki, mara kadhaa kwenye picha ama video ambazo zinawekwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba, hatumuoni Alassane Kante, ili hali huku mitandaoni inasemekana kwamba yule ndo mrithi sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma.
Sasa unataka umuone? Mimi mbona nimemuona? Au nije kukuonyesha kwenye simu yangu?
Muonea wapi Mzaramo?
Kwenye simu yangu kwenye picha ambazo zipo.
Au labda nimekutumia private.
Kante yupo bwana. Wewe unasema mimi nimemuona. Kwa hiyo wewe kumuona anaingia kule anafanya mazoezi. Kwa hiyo unataka kusema mgonjwa au hayupo?
Neo Maema amecheza jana na picha zake zimetapakaa kila sehemu, lakini yeye tu
Basi utamuona Simba Day inshallah. Labda tumeficha, utamuona Simba Day. Usio na wasiwasi.
wanasema ni majeruhi mchezaji.
Mchezaji kuumia unaweza ukamsajili leo na leo leo akaumia. Kuumia kwa mchezaji ule mpira hamwendi kuosha vyombo kusema usugui kwa nguvu utajikata. Mpira ni mchezo ambayo mnavamiana. Kwa hiyo kuumia anaweza mchezaji akaumia akaendelea. Unakumbuka alivyokuja Fabrice Luamba Ngoma ya Mberekete? Alivyokuja walisema miguu mizima imejaa vyuma. Wote walisema bwana yule vyuma kafunga na roll bolt goti lake, lakini umemuona kakichapa kweli kweli, katusaidia kipindi fulani. Kafanya kazi kubwa kabisa na alikuwa anacheza kwa mapenzi makubwa. Wana Simba wote sema ndo hivyo tu. Umri umekuwa mkubwa na sisi tunataka tushushe. Lakini kiukweli alinani, lakini walimsema ana vyuma mwili mzima. Watu wote mmesikia.
Sawa, Mzaramo, hapo hapo juzi Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, alizungumzia kuhusiana na swala zima la kuwaaga wachezaji ambao wametumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu. Aliwataja John Bocco pamoja na Jonas Gerard Mkude.
So kwa muda mrefu na kufanya makubwa.
Sawa.
Yaani kucheza kwa muda mrefu na kufanya makubwa. Yaani hadi Simba unaiona hii kimataifa mfululizo mfululizo, mchango wao upo sana sana.
Ndio. Ndio.
Jonas Mkude unakumbuka tunacheza na AS Vita.
Alipiga mashine moja kali sana nje ya 18, Uchebe anafurahi, akaenda kumbeba kitumbili. Sasa ina maana wamefanya makubwa. Usiseme nini kuaga. Mimi kiupande wangu mimi nimefurahi sana kwamba hamna mtu asiyochukizwa kumuona mchezaji unayompenda kuhamia upande wa pili kwa maisha yake, atakuchukiza, lakini sio kusema ndo umchukie. Jonas Mkude kafanya makubwa sana Simba. Tulikuwa tunampenda mashabiki, thamani yake bado ipo. Nawashukuru kwamba viongozi wameamua kufanya hivyo, wametumia ubinadamu mzuri sana kuhakikisha kumrudisha, lazima tumuage, katumikia toka yuko chini. Jonas Mkude alitoka timu ya Selemani Matola ile under 20. Sie wakati ule tuliwahi kuchanga pesa na kuhakikisha kwamba Jonas Mkude walikuwa wanapata vile viposho kwenye grupu letu la matajiri wa Simba Kwanza, kwa sababu walivyokuwa kule walikuwa msaada mdogo kabla Mo hajaingia in front. Umeona? Kwa hiyo ina maana Jonas Mkude tumetoka naye kule, ni kijana wetu, naamini kabisa tumekuja basi. Na John Bocco kama unavyojua alikuwa kila siku anafunga watu, wakati alivyokuwa mkubwa akikosa leo watu lakini kesho yake anawaziba mdomo watu. Kwa hiyo alifanya makubwa, amefikia ukingoni basi.
MZARAMO, mtarudisha kidogo. Vitu vya Simba vimekuwa vikivuja sana, jezi, wakati mwingine labda utambulisho wa wachezaji kabla mambo yanakuwa yanavuja, lakini ukiwasikiliza upande wa pili wanasema kuna mamluki wa Yanga wako ndani ya Simba. Amezungumza Ahmed, no, Ally Kamwe, lakini hata mashabiki pia wa Yanga wamekuwa wakizungumza. Unalizungumziaje hilo? Ndani ya Simba kuna watu ambao sio waaminifu, wanavujisha taarifa za taarifa zenu.
Hiyo kwanza ni kuingia kwenye kutugombanisha. Hii ya kusema kwamba wachezaji wanavyoonekana, mtu unaona kamfuatilia nani, watu wanahisi, alafu inakuja mtu anatolewa. Umeona, anakuja anakuwa huyu huyu kasajiliwa huyu. Lakini kusema uvujaji wa jezi hadi sasa hivi siamini mimi kama ile jezi ilovuja ndo ile hadi sasa hivi.
Hata mwaka jana pia
Ile jezi ilokuja sio, yani siamini ile mpaka itoke ndo tutaweza kuzungumzia hilo. Kwa hiyo ina maana mimi kuhusiana na jezi naamini kabisa Jayrutty jezi yake sio ile. Ile watu labda wametengeneza tu wauni kumharibia yeye biashara yake.
ndani ya Simba kuko salama.
Ndani ya Simba kuko salama, kuko vizuri. Na ndio maana unaona msimu huu wachezaji waliosajiliwa kwanza ni wadogo, wana kasi, alafu tukumbuke kabisa, yani sisi tuliokuwa tumesajili hatujasajili saidi ya fundi, wote matechnician tupu. Yani tuliosajili wote matechnician, hamna saidi ya fundi. Yani akitoka huyu anayoingia ndo balaa. Kibu jana kaongea. Sio kwamba akitoka huyu anaingia huyu kidogo anaweza kwenda kuchukua nguvu ya ile. Yani unaona anatoka Mpanzu anayoingia zaidi ya Mpanzu. Ndio tunakwenda huko.
Sasa mmoja mchezaji ambao amezungumza sana ni Sowah kutoka pale Singida, amesifia na ameridhika na kiwango chake, lakini kwenye dabi hata kuwepo, kwa maana mechi ambayo inakuja tarehe 16. Kwa muda mfupi ambao amekuwa kule pre-season, umemwonaje? Lakini kuelekea hii dabi kuna pengo namna ambao mtaathirika Sowah kutokuwepo?
Hapana, hapana. Kuhusiana na wanasimba ni watoe shaka kwa sababu Mukwala wanamjua kazi yake. Lakini je, unaangalia mfumo wa mwalimu ukoje? Sie Simba sasa hivi tumesajili winga midfield ziko nyingi sana. Na unaweza usimchezeshe namba 9 ukamchezesha mtu kiungo yuko juu pale. Lakini ukashangaa zinapigwa sambusa sambusa, tunafika tunatupia tunaondoka. Yaani tusiwe tunamtegemea striker. Actually Sowah ni mchezaji mzuri sana, ndio maana kocha amemuhitaji. Ana nguvu, lakini akiwa na mpira mguuni kumpokonya mbinde. Akiweka mpira mguuni basi kumpokonya mbinde. Kuhusiana na kuchukua wa kwanza wa pili kwa Sowah, hiyo kitu cha kawaida. Ukijiziuka ndo mfano Bikidude kaenda juu, kadirei Sowah akipita kakuua. Kwa hiyo ina maana hiyo si hatuna wasiwasi, tumesajili mchezaji mzuri na tutahakikisha kwamba tunamlinda kwa nguvu zote mashabiki wa Simba, ili mradi aje kuandika ufalme wake wa ufungaji bora na bora, kuvunja rekodi ya watu wote hapa akiwa Simba.
MZARAMO, msimu huu mnajenga timu kama msimu uliopita au msimu huu ni msimu wa makombe?
Huu ni msimu wa makombe kwa sababu timu tushaijenga, tumeboresha tu kidogo.
Wale ambao waliokuwa wanagudema wameondolewa, kwa hiyo wameongezwa wale ambao wataweza kuziba mapengo ya wale. Sasa hivi hatujengi timu. Kocha Fadlu kashamaliza kujenga timu, kaongezea yeye pale ambapo palikuwa yeye kaongezea pale palipokuwa panavuja. Kwa hiyo ina maana tumeweka, ndio maana tunasema msimu huu hakuna saidi ya fundi, wote matechnician watupu. Yani kila mtu anajenga, yule sijui wewe lete tofali tubandike, hakuna. Wote mafundi watupu.
Upande wa pili pia wameboresha zaidi.
Hakuna kitu, sijui kuna nani. Hamna, mimi sijaona kucheza na wale kule wale nani wale hata kwenye makundi ya wafiki Rayon Sports, hata kwenye makundi ya wafiki ukazungumza.
Mara kule.